Mambo vipi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Mtwara Online TV? E bwana, na hii ni NANYENJEMANGA na mimi ni mtangazaji wenu Amina Ali. Leo nimepata bahati ya kuwa hapa maeneo ya Shangani kuzungumza na Mama Mzungu Platnumz ambaye weekend iliyopita alikuwa na birthday party yake pale maeneo ya Nafa Apartment. E bwana, kuna mengi ya kuyafahamu na kuyasikia hapa. Karibuni sana mtufuatilie, na hii ni Mtwara Online TV. Hii ni NANYENJEMANGA mama, karibu sana.
Mhm. Asante.
Weekend iliyopita bwana, nilikuwepo pale Nafa Apartment.
Okay.
Nikashuhudia mwanzo mwisho ile birthday party iliyoenda.
Sawa.
Na kiukweli Mtwara hii haijawahi kufanyika birthday kubwa namna ile.
Oh, asante.
Yaani unaweza ukadhani kama ni harusi au ni send off fulani hivi ya kabinti, kumbe ni birthday party bwana.
Mhm. Mhm.
Mambo yalikuwa bambam.
Wewe. Asante.
Kila mtu alishuhudia pale.
Okay.
Hebu tuambie ulifikiria nini au uliwezaje kufanya kitu kama kile mama? Maana sio kawaida, na ukiangalia ile birthday hakuna mtu ambaye alitoa mchango wowote, lakini kila kitu kilienda sawa.
Mm.
Watu tulikunywa, tulikula, na ulipendeza.
Nafurahi kusikia.
Mwisho wa siku mpaka mzee pale akaja.
Asante.
Tuambie kwanza uliwaza nini mama?
Mm.
Karibu.
Ah, asante sana. Hakuna nilichokiwaza isipokuwa ni maisha tu, tuseme kwangu mimi niliyozoea ni ya kawaida. Angalau huku kwetu nyumbani sio kawaida kwa kweli, lakini ni kawaida.
Kweli.
Nenda Dar, nenda Ulaya, nenda Dubai, nenda hayo mambo ni ya kawaida kwa kweli. Umemwona Mister? Kwa vile nimezoea tuseme mila za kikwao.
Mzungu.
Ehe, unapotimiza kila baada ya miaka 10 hivi unafanya birthday ile kubwa, marafiki, family, majirani, unaikusanya inakuwa watu wengi, alafu una celebrate na wao pamoja. Kwa vile kwa kuwa sikuwa Holland, sikuwa Dubai, niko hapa nyumbani kwetu NANYENJEMANGA Mtwara.
Ndio.
Nikaamua kwa nini na mimi nisifurahi na wenzangu, wana Mtwara wenzangu, familia ya kwangu mimi mwenyewe ya Kiafrika na marafiki na majirani. Kwa vile nilifikiria kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe. Kama jamani wenzangu wamefurahika, na mimi mwenyewe nimefurahi sana kweli siku ile.
Sawa.
Mm.
Ehe, na vipi mama?
Mm.
Nidokoe umbea kidogo hivi mister, ni wa ndoa au ni relationship sijui ya kawaida?
Mm. Eh. Jamani, Mr. ni wa ndoa kabisa. Miaka 30 na kitu tuko pamoja.
Wow.
Tuna watoto wawili wa kiume, mwingine huyo ameshaoa mwaka jana na mwingine bado, na wote wa kiume.
Aise, kumbe miaka mingi jamani.
Kwa ile miaka mingi sana sana sana.
Obvious 30 years.
Yeah, more than 30 years. Yeah.
Wow, nafurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Aise, hongera sana.
Asante, asante.
Sasa tunataka utudokezee kidogo ili tuweze kujua ilikuwaje kuwaje, mlikutana wapi na mister mpaka mkafikia miaka hii, mpaka sasa hivi unaniambia una watoto wawili tena ni wakubwa, mmoja ameshaoa.
Mm.
Sasa watu wangependa wajue ilianzianzia wapi.
Hiyo historia tumekutana wapi? Hiyo kidogo naikata hiyo. Lakini tulikutana tu kama mchana, sio klabu, ni kama kawaida tu. Mungu akipanga kitu kinakuwa kwa kweli. Kwa vile tulipokutana ikawa mimi nimemaliza masomo yangu na yeye mwenzangu alikuja tena hapa hapa Tanzania. Ikawa na yeye alikuja kikazi hapa tukakutana. Ilikuwa tu kwa mtu asubuhi kwenye saa 5 5 hivi. Mimi nimeenda kwa bahati mbaya pale na mwenzangu ameenda pale kwa bahati mbaya, basi tukakutana pale wakati wa chai kama hivi muda huu hapa.
Wow.
Basi kama unavyojua tena tukapendana, mimi sikujua kama nilipendwa nikapendwa. Basi wambea waka organize kila kitu. Basi ndo tuko hivyo miaka mingi sasa hivi. Tukaoana, basi tukaenda Holland tukakaa kule, tukatoka.
Na kwa mlianzia maisha huko.
Tumeanzia maisha Holland kama miaka 10 hivi na mbili, tukakaa kule tukahama. Tukaenda Omani, tukatoka tukawa Dubai miaka yote zaidi ya 20 na kitu. Kwa vile Mr.
Okay.
Mistafu sasa hivi tumerudi huku, lakini yuko Nairobi kikazi sasa hivi. Na daa pale shirika fulani kipo bize kidogo.
Okay. Ne, ni kweli. Sasa bwana mama, ile siku pale baada ya shamra shamra zote, ule muda wa zawadi bwana, kuna ndinga pale niliona.
Mm.
0 kilomita, sio mchezo, pesa ndefu.
Mm. Kumbe.
Hebu tuambie wewe ukiwa kama mtu ambaye umeipokea ile zawadi kutoka kwa mume, yaani ulijisikiaje?
Sawa. Mm. Nimefurahi lakini na deserve it.
Yes, you deserve it.
Umeona? Nimefurahi sana kweli, ilikuwa surprise kubwa sana, sikutegemea.
Ingawaje sawa ndio usafiri nao mwingine, lakini sikutegemea kama kwa kipindi hiki alichostaafu atanipa ndinga kama ile kweli ya milioni 200 na kitu 300. Kwa kweli nimefurahi sana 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 sana, sikutegemea kwa kweli, kwa vile nimefurahi mno mno mno.
Pesa ndefu.
Ile Nissan Patrol V8 Platinum.
Wow. Mm. Mhm.
Ndio maana kwenye aliita birthday platinum, mimi sikujaelewa, kani birthday utahitaji, nikasema si birthday yangu tu.
Mm.
Akasema ita platinum, nikamuuliza platinum kama tunasafiri bwana, kila wakati mwao wanatuita platinum njoeni.
Mhm.
Akasema basi sawa, nimekukubalia. Sikuelewa idea yake nyuma yake ilikuwa nini. Kwa vile nimefurahi, ni gari ambayo nimeshukuru ya kifahari.
I say
Asante, namshukuru mume wangu.
you deserve it.
Sana.
Kingine ulipendeza sana.
Sikujua, asante.
Yaani ulipendeza, ulipendeza, ulipendeza. Ningependa kufahamu labda ulivalishwa na nani na ni Mtwara hii au ni nje ya Mtwara?
Naweza tukasema kwamba tumeenda Dubai kufanya shopping na mdogo wangu.
Ese?
Kwa vile tulikuwa kule kama mwezi mmoja na nusu uliopita.
Mm.
Nikafanya shopping zangu kule, nikazileta huku kwa vile amenivalisha nani? Ni sisi wenyewe, mimi na mdogo wangu. Kwa kweli na ambayo fashion iko kichwani kidogo.
Ah, ninyi wenyewe tu.
Unajua mambo ya kule ni moto moto kidogo, kwa vile hakuna cha kushangaza.
Wow.
Unajua maduka fulani ya kwenda, unaenda pale unachagua.
Wow. Ulipendeza sana.
Asante, asante.
Hebu tufungue kidogo mama, mtu akikwambia labda nimemfupa kitu fulani anakuwa anamaanisha nini neno kufupa?
Sana. Sio kutunza, ah?
Yeah, exactly. Kutunza.
Kutunza kitu fulani.
Eh.
Naona hiyo.
Ehe, ushawahi kuwa labda kwenye vile vikundi ambavyo tunaona siku hizi mtu akiwa na shughuli wakuta mwingine na vyama saba, sijui na kikundi cha kikoba, michezo. Ushawahi kuwa kwenye vitu kama hivyo?
Hapana, kwa kweli inakuwa kama sielewi vile, nisamehe, lakini Uswahili mwingi kwa sababu ufanye kitu kikuvutie, lakini sasa nawakuta wenyewe wanaofanya wale wana malalamiko, nasikia hata kama sijiingizi fulani wamemchukulia vitu.
Uswahili mwingi.
Sasa vitu kama vile kwa kweli vinaniponza moyo, kwa vile sikuwa na nani ya kuingia ile kufanya kitu kama kile, na ninaona tu kwamba sasa tusiseme mengi, nisije nikajifanya kama ninajiproud. Hapana. Inatosha.
Inatosha.
Unisamehe kwa hilo.
Ah, asante sana mama, nafurahi sana nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe leo, nimefahamu mambo mengi, ila mimi acha niendelee kusifia bwana, birthday ilifana, haikuwa ya kitoto na haijawahi kutokea.
Asante, karibu sana. Karibu sana. Asante. Thank you.
Unawaambia nini wafuatiliaji wa Mtwara Online TV na watazamaji wa Nanyenje Manga ukiwa kama mwanakusini?
Jamani, mi mwana kusini, wasitudharau, tumo na tunaviweza kweli.
Mhm.
Wasifikirie kwamba vitu hivi vinatokea Dar es Salaam au sijui wapi, hata hapa vipo vitu kama hivi ndo vinaanza sasa. Tunaifungua Mtwara tena, tunawapa karibuni muone mambo Mtwara.
Wewe mambo hayo.
Karibu na Nyenje Manga, tupo wenye mji.
Aise. Jamani wapenzi wafuatiliaji wa Nanyenje Manga, ile zawadi iliyotolewa siku ile ya mama mzungu ni hii hapa. Maana mchelewe kusema ilikuwa show off sijui. Jamani, watu wanayaweza kweli. V8 hapa kitu bado kipya, 0 kilomita, alipewa zawadi mama mzungu. Kwa jamani, haya mambo ni ya kweli, na Mtwara pia tunaweza kama alivyowaambieni mwenyewe. Mtwara tunaweza, na ndo kwanza tumeanza, tunafungua mambo. Msiache kutufuatilia jamani. Hii ni Nanyenje Manga na mimi ni mshereheshaji wako Amina Ali. Wakati mwingine, kwaherini jamani.